Ebana, ishu ya Jacline Wolper tayari imesha kuwa na utata mkubwa. Ameweza kuposti Insta story yake na huku akimdisi DC wa Instagram Mwijaku. Ameongea kwamba kwa aliyozoea kiki kwenye ishu za watu, kwenye hili nitadili na mmoja mmoja. Mwijaku, sheria naijua, si unajua vizuri sana, basi njoo taratibu. Najua Rich ni rafiki yako sana, na katika pitapita zangu za chat na wewe humo katika kutumana, basi tuheshimiane, basi tuheshimiane, usiongelei kabisa biashara yangu na maisha yangu. Kama mahakama unaijua vizuri, chunga chunga unachongea. Hili ni onyo ambayo Jacline Wolper aliweza kumtolea DC wa Instagram Mwijaku, na hapa akimkaripia ama akimpatia kasopo na kumwambia kwamba hakae mbali kabisa na hizi issue kwa kuwa Watanzania wanaaminika sana kutafuta kiki. Na onyo hili limekuja baada ya Mwijaku kuongea kwamba Wolper amempa onyo Mwijaku na kusema kwamba baada ya Mwijaku kusema kwamba ndoa haijavunjika ni kiki, wauze mafuta yao kwa madai wameshasaulika. Hili ni moja ambayo imemfanya Wolper aweze kutoka kabisa kwenye ukimya wake zaidi na kuweza kumdisi Mwijaku, kwa sababu Mwijaku alitumia kauli ya kusema kwamba hili ndoa haijavunjika. Hii ni moja baada ya kusema kwamba ni kiki ili wauze mafuta yao kwa madai wameshasahaulika mjini. Na hii ni moja ndani ya vitu ambavyo tayari baadhi ya watu wanaanza kama wanaviamini amini vile. Wacha tuchukue nafasi ya kusoma zile comment tano ambazo kama kawaida yetu tunazidi kuziwafikishia. Comment ya kwanza inasema, msemaji wa dunia hapitwi jambo paralile. Hapa alimdisi Mwijaku. Mwingine akasema kwamba watu wako location wanashuti movie ili kuingiza mkwanja. Mwingine anasema kwamba hakuna ndoa iliyovunjika. Mwingine anasema kwamba kichwa mviringo naye ana kiherehere, badala afurahie birthday yake, kutwa mambo ya Mama P. Hivi ni kitu gani ambacho unahisi kinafanyika kwenye game la Bongo Flava? Niite Kube Drama kutokea ndani ya DramaNewsStar. E sio ya kukosa. Usitoke.